Hallelujah. What a day, what a day, what a day. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana amefanya, Bwana ametugaia ili tusikie kutoka kwake, ili tupate elimu kutoka kwake, ili tujifunze kutoka kwake kama ilivyo kawaida yake. Basi napenda kukukaribisha katika kipindi chetu pendwa cha Moment of Transformation with Pastor Anna. Bwana ana neno nawe. Haleluya. Siku zote Mungu anatutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Biblia inasema kwamba hututoa kutoka utukufu kwenda utukufu. Maana yake level ya uliopo unaenda level nyingine, especially kwa kusikia neno kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu linasema kwamba imani huja kwa kusikia. Oh, unaposikia imani yako inakuja. Ikija maana yake inajengeka. Imekuta imani iliyoko ndani, inaendelea kuongeza imani iliyoko ndani yako. Kwa hivyo imani inakuvusha kutoka kwenye hatua uliopo, kutoka kwenye eneo uliopo kwenda kwenye eneo lingine, kwenda kwenye hatua nyingine. Ndio maana tunasema tunatoka utukufu kwenda utukufu. Karibu sana katika kipindi chetu hichi cha mabadiliko. Hayo ndio mabadiliko. Hiyo ndio transformation. Hiyo ndio transfiguration in Christ Jesus. Hallelujah. Leo tena Bwana ana neno. Leo tena Bwana anataka kuongea na sisi. Kama kawaida yetu, chukua Biblia yako, fungua pamoja nami kitabu cha Mithali sura ya 20 mstari wa 27. Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, hupeleleza yote yaliyomo ndani yake. Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, hupeleleza yote yaliyomo ndani yake. Nao pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana. Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana. Na hii pumzi Bwana anaitumia kama taa kupeleleza yote, sio baadhi, yote, sio sehemu, yote yaliyoko ndani yake. Kwa Bwana akitaka kujua nini kinachoendelea katika maisha yako, nini kinachoendelea ndani yako, anatumia pumzi yako. Na utasema pumzi ni hii tunayovuta inatoka nje au tunaitoa ndani? Hapana, anazungumza kuhusu roho. Biblia ya Kiingereza inasema kwamba the spirit of man is the candle of the Lord. Anafananisha roho ya mwanadamu kama mshumaa wa Bwana, ni taa ya Bwana. Nayo Bwana hutumia roho yako, roho yako wewe, sio Roho Mtakatifu, roho yako wewe kama taa kupeleleza yote yaliyoko ndani. Anamulika, anajua huyu anataka nini, anamulika, anajua huyu atakuwa nani, anamulika, anajua huyu miaka 5 ijayo atakuja kufanya nini. Nao kumbuka kwamba this is God. Anapokuambia kwamba anapeleleza, akati anakuumba yeye ndio aliweka hayo mambo ndani ya roho yako. Anamwambia Yeremia, tangu hujaingia kwenye tumbo la mama yako nalikujua. Nalikuweka kuwa nabii wa mataifa. Huu nabii wa mataifa aliweka wapi? Aliweka kwenye roho ya Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mwanadamu ambaye amezaliwa kwenye uso wa nchi kuna destiny, Kuna mtakabali, Kuna makusudi ambao Mungu ameweka na anayaweka katika roho. Ndio maana anasema hiyo hiyo roho ni taa ya Bwana, ni taa ya Bwana, hutumia kupeleleza yote yaliyoko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiseme kujua kwamba mimi nimekuja duniani kama mtu wa kawaida tu, mimi nimekuja duniani as nobody. Mungu alikuleta duniani kwa kusudi kabisa. Mungu akuleta duniani kwa malengo kabisa, na haya malengo na haya makusudi ameweka katika roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake anatuambia kwamba sisi tukitaka kujua kusudi la maisha yako, mtu mwingine yote akitaka kujua kusudi la maisha yako, akiweza tu kuona roho yako, anaweza kujua nini Bwana ameweka ndani ya roho yako. Ndio maana unaona manabii, watumishi wa Mungu wengine ambao wana capacity kubwa ya kutembea katika ulimwengu wa roho, wameenda viwango vikubwa. Anaweza akasema, Bwana wewe Mungu amekuita kuwa mtumishi wake. Bwana wewe Mungu amekuita kuwa rais. Bwana wewe, we call them manabii. Lakini Mungu anawafungulia kwa roho yake. Bwana Yesu asifiwe. So why nakwambia hii? Kwa nini Mungu amekuletea hii? Ili uweze ku take care of your spirit, ili uweze kuijali roho yako, kuijali roho yako, kwa sababu ndani ya roho yako God has deposited. Mungu ameweka makusudi, Mungu ameweka mustakabali wa maisha yako, Mungu ameweka kwa nini wewe kuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Though today hatutaongelea juu ya kwa nini uko hapa. Sisi tunataka tuchimbe juu ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo roho wa Mungu anataka kufahamishe juu ya roho yako. Na uzuri unakuja tena, hata mtu anapozaliwa mara ya pili, hata mtu anapookoka, Biblia inasema kwamba amezaliwa kwa roho, hajazaliwa kwa mwili wala kwa mapenzi ya baba na mama. Anasema roho amemzaa, Mungu amemzaa. Ni nini? Roho yako imezaliwa mara ya pili.
Maanake your spirit is recreated, is reborn, imezaliwa mara ya pili. Nicodemus akamuuliza, nitawezaje kuingia kwenye tumbo langu la mama yangu alafu nikazaliwa mara pili? Akasema siziongelei huu, unazaliwa kwa mtu ambaye anazaliwa kwa roho, sio kwa mwili, sio kwa mapenzi ya mama, sio kwa mapenzi ya baba, bali kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. So unaona Mungu uko so keen about roho, kwa sababu everything about you imekuwa deposited katika roho yako, hata nafsi, kwa sababu mtu ni roho, mtu ni roho, una nafsi, unaishi katika mwili. Kwa Mungu anadili na roho yako kwanza. Kwa haya mambo yaliyoko katika roho yako ni uwezo wako wewe na capacity yako wewe na ujuzi wako na uelewa kuyatoa katika roho kuyaleta katika nafsi ili uweze kuishi katika ulimwengu huu wa damu na nyama, kwa sababu huwezi kuishi katika ulimwengu wa damu na nyama kwa roho. Is illegal. Unahitaji mwili kuishi katika ulimwengu huu wa damu na nyama kwa mwili, lakini unaishi vitu vya rohoni. Vitu vya rohoni unavicommunicate through your soul, unaviwasilisha kupitia nafsi yako, ambayo tumekuja kusoma, tulikuwa tunasoma wiki iliyopita kwamba mawazo yanakaa pale. Bwana Yesu asifiwe. Now today God wants you to deal with your spirit. Hallelujah. Now nataka ujue kitu kimoja. Hii roho ya kwako, hii roho ambayo ni mwanadamu, roho ambayo Mungu anatumia kama taa kupeleleza yote yaliyomo ndani yako, inazaliwa mara ya pili. Inazaliwa mara ya pili kwa kumwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na baada ya kuzaliwa mara ya pili inaitwa recreated man, human spirit. Inaitwa amezaliwa mara ya pili, ni roho yake amezaliwa mara ya pili. Ina maana kwamba amezaliwa na Mungu. Roho yako inakuwa na uungu wenyewe. Sio kwamba roho ya kwanza ilikuwa na uungu, ilikuwa na uungu lakini ilikuwa corrupted kutoka kwa Adam. Sasa kwa sababu muamini Yesu ambaye tayari alishasaisha, alisha abort kile ambacho kilifanyika na Adam. Sasa amekuwa ni Adam wa pili, umemkubali, nao roho yako imezaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Interesting part ni hiki. Twende na mimi katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17. Biblia inasema hivi: au amjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wapi? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Mstari wa 16 anaongea juu ya uzinzi, juu ya tendo la ndoa, juu ya uzinzi. Anasema yeye aliyeungwa na kahaba, yeye anayefanya uzinzi na kahaba ni mwili mmoja. Si ni mwili mmoja. As mwanaume na mwanamke wanapofungishwa ndoa, wanasema hao wamekuwa mwili mmoja. It's a miracle there. It's something supernatural. It's something beyond mind kinacho happen in the spirit realm. Mnakuwa mmeunganishwa roho zenu au nafsi zenu. Nao mstari wa 17 anasema lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Come on. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Anaongea kwa wewe uliyezaliwa mara ya pili. Anaongea kwa wale waliozaliwa mara ya pili. Alafu wakampokea Roho Mtakatifu kuja kuishi ndani yao. Anasema hao wameungwa na Bwana. Na kama wameungwa na Bwana ni roho moja naye. Bwana Yesu asifiwe. Ameungwa na Bwana. Aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Kwa hiyo roho yako ambayo imeungwa na Bwana ni roho moja. Kwa mtu akikuwa na uwezo wa kuona roho akikupasua ndani ili kuangalia, wewe mtu ambaye umezaliwa mara pili umepokea Roho Mtakatifu, anaona roho hii moja. Maana yake ndani ya roho yako kuna roho ya Bwana. Ndani ya roho Bwana, ndani yako kuna roho yako. Kwa they are synchronized. Bwana Yesu asifiwe. What a life. What a life. Sasa hapa alikuwa anatuambia kwenye Mithali, roho ya mwanadamu ni taa ya Bwana. Si uitumie ile roho kuchunguza yote yaliyomo ndani ya mwanadamu, kuchunguza yote yaliyomo, kupeleleza yote yaliyomo. Nao tukaona kabisa hapa anasema ye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye, ni roho moja naye. Kwa hiyo ndani ya roho yako kuna roho ya Bwana. So huyo roho wa Bwana ambao ni roho ya Mungu mwenyewe, hutumia roho yako, haleluya, kuchunguza yote yaliyoko ndani yako. Haishi tu kuchunguza, bali anaweka, bali anawasilisha, bali anakufanya. Bwana Yesu asifiwe, anakutengeneza vile anavyotaka yeye uwe. Nao twende kwenye waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza, ni sura moja, sura ya kwanza. Ukiangalia mstari wa kwanza anasema, mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Anamwambia mzee, we Gayo mpenzi, nakupenda katika kweli. We Gayo umekaa katika kweli, unaijua kweli, unaijua kweli, na mimi nakupenda katika hiyo kweli.
Sasa akamwambia maombi haya nayokuombea ni hivi: ufanikiwe katika mambo yako yote, ufanikiwe uwe na fedha, ufanikiwe kiuchumi, ufanikiwe kisiasa, ufanikiwe whatever you are doing, ufanikiwe katika mambo yako yote, alafu na uwe na afya. Usiwe na mafanikio huku unaumwa. Uwe na afya. Usiwe tajiri huku unaumwa, uchumi wako usiende vizuri huku unaumwa, usio kiongozi wa nchi huku unaumwa. Anasema kama vile roho yako ifanikiwavyo. See? So Gayo anatuwakilisha hapa kwa mtumishi wa Mungu Yohana akisema kwamba huyu Gayo huyu naye muombea afanikiwe ni kwa sababu roho yake ndivyo inavyofanikiwa. Afya iko ndani ya roho yake, mafanikio yako ndani ya roho yake. Sasa yafanikiwe hivyo hivyo, anasema kama roho yako ifanikiwe. You see the importance of roho. Unaona umuhimu wa roho yako. Haleluya. Sasa anasema yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Can you imagine roho ya Bwana anakaa ndani yako? Can you imagine wewe unakaa ndani ya roho ya Bwana? You're supposed to have great success. Unatakiwa kuwa mtu mwenye mafanikio makubwa sana. Hutakiwi kutembea kinyonge, hutakiwi kutembea kwa huzuni, haijalishi nini kinachotokea, lakini the greater one, mkuu anaishi ndani yako, ndani ya roho yako kuliko aliyoko nje. You are a success, brother and sister. You are a success, mother. You are a success. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Now, anasema yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Hatukuungwa tu na Bwana tukawa roho moja naye, just akae kama pambo. Mwanzo tumeambiwa na Solomon hapa kwamba Bwana hutumia roho ya mtu kupeleleza yote yaliyomo ndani yake. Alafu tumeonyeshwa na Gayo kwamba mafanikio na afya vinakaa ndani ya roho. Alafu tumeona kabisa kwamba mtu anapozaliwa mara ya pili anakuwa amezaliwa kwa roho. Roho yake ndio imezaliwa mara ya pili. Sasa I want to show you something. Twende kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 16. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu. Paulo anatutambulisha hapa kupitia kanisa la Warumi kwamba roho huyu ambaye anaishi ndani yako hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Ushuhudia. Kwa kuna ushuhuda ndani ya roho zetu ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Kuna ushuhuda ndani ya roho yako ya kwamba umezaliwa mara ya pili. Kuna ushuhuda ndani ya roho yako, ndo roho yako unaupata ushuhuda kutoka kwa Roho wa Bwana akishuhudia pamoja na roho yako kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, kwamba wewe ni mrithi pamoja na yeye, kwamba wewe sio maskini, kwamba wewe sio mgonjwa, kwamba wewe ni mtawala, kwamba wewe ni kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo tunazipata taarifa kutoka kwa Roho Mtakatifu akishuhudia roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So sisi tunajua mambo kutoka kwa Mungu kwa sababu ushuhudia hayuko nje, yuko ndani ya roho yako, yuko ndani ya roho yako, yuko ndani ya roho yako. Haleluya. Hayuko nje, yuko ndani ya roho yako akishuhudia pamoja na roho yako. Haleluya. Kwa ushuhuda kutoka kwa Mungu unao ndani yako, ushuhuda juu ya serikali inayoendelea nchi ya Tanzania uko ndani yako, ushuhuda juu yanayoendelea katika familia yako uko ndani yako, ushuhuda unaoendelea katika taifa lako uko ndani yako. Asema Roho wa Bwana ushuhudia pamoja na roho yako kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi endelea kufellowship na Roho Mtakatifu kwa sababu anakaa ndani yako. Kumbuka kwamba roho yako ni muhimu sana, ambayo imecontain roho ya Mungu ambaye ni Mungu mwenyewe. Ndio maana hata John akasema mkuu ni yule aliyoko ndani yangu kuliko yule aliyoko nje. Mungu akubariki sana. Usiache kuangalia kipindi kijacho. Till next time. God bless you. Bye bye. Thank you.